Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema amekuwa akishangazwa na wanaohoji kwa nini chama hicho kimekuwa kikifanyia mikutano yake katika kumbi zenye bei ghali na kusema chama hicho wakihubiri umasikini. Mbowe amezungumza hayo wakati wa mkutano wa baraza kuu la chama hicho unaoendelea katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, na kusema wao wataendelea kuhubiri utajiri kwa kuwa wanachama wake wamepitia maumivu mengi. Nikimnukuu, ukumbi wa Mlimani City hautoshi, tungetamani tungekuwa na ukumbi mzuri zaidi kuliko huu, lakini hakuna, tutabanana umuhumu, tuna wivu na chama chetu. Tuna wivu kwa sababu kuna watu wana maumivu makubwa, kuna watu wamefungwa, wamepata ulemavu kwa sababu ya chama hiki, kuna ndoa nyingi zimevunjika shauri ya chama chetu. Yote tumeyavumilia kwa sababu tuna ndoto kubwa. Ni mfululizo wa update kutokea Uhondo TV. Watu watatu wamefikishwa mahakama ya wilaya ya Lindi wakikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo la kuwapa biskuti zenye dawa za usingizi abiria Dadi Mohamed na Omari Buriani kwenye basi la buti la Zungu linalofanya safari yake kutokea Mtwara kwenda Dar es Salaam kisha kuwaibia fedha na vitu mbalimbali. Wamefikishwa mbele ya Hakimu Limo Masawe na kusomewa mashtaka na mwanasheria wa serikali Abdulrahman Mohamed, ambapo inadaiwa baada ya kuwalevya walioibia fedha, laptop, kadi za benki na kuwavua hadi viatu walivyovaa. Washtakiwa wamekana mashtaka na kurudishwa mahabusu. Kesi itatajwa tena wiki 2 zijazo. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.